Yesu mzabibu kweli, Baba Mungu ndiye mkulima, na nyinyi matawi ndani yangu amwezine.
Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Ukulima Mazao Bora. Bila shaka leo nikiwa katika eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, hasa katika wadi ya Nzoia. Na mpenzi mtazamaji, bila shaka wengi wakulima wamekuwa wakiangazia tu kilimo cha mahindi na mimea mbalimbali, lakini hasa wengi wajatilia kipaumbele hasa ufugaji wa kuku. Na bila shaka leo ndio tunataka moja kwa moja nikuelekeze na kukufahamisha kuhusiana na kilimo hichi cha kuku ambacho pia kina manufaa mengi na pia kitakuwa pia kinakufaidi wewe mkulima ambao unatazama makala haya. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, makinika nami George Etiang hadi mwisho nikufahamishe na nikuelimishe. Leo hii kwenye kipindi chetu tunakutana na Mark Sabgami ambaye ndiye mwanzilishi wa mradi huu, na kwanza nilitaka kufahamu ni nini kilichomchochea kuanzisha mradi huu wa ufugaji wa vifaranga. Mark ananieleza hapa kwamba kabla ya kuanzisha mradi huu lazima uwe tayari kwa kuhakikisha kwamba unaandaa vilivyo sehemu ambayo utawafugia vifaranga wako, pamoja na kuhakikisha kwamba una fedha za kutosha kuwanunulia chakula. Labda nini ambacho kilikuchochea wewe kuanza labda kilimo cha vifaranga?
My name is Mark Sabwami. I'm founder and director of Jipange Special Needs Center, Kitale, and we are based in Kitalale, Marambach Center. I'm very happy to be a poultry farmer, and one thing that made me start this project is because I saw there's a need to train people on how to rear poultry in an improved way, and that's why we started with the improved Kienyeji chicks, and they are 1 day old chicks. So before we started, we had to prepare the poultry house. We had to buy the material, the timber, the iron sheets, the wire mesh. We had to cement the floor, and also we had to get the sawdust for the brooder, the brooder jiko, charcoal, drinkers, and the feeders, so that we prepare the place for them. And the most important thing is to disinfect the poultry house before bringing them in. So once we did that, we were able to purchase the 1 day old chicks.
Nilipotembelea jumba ambalo mradi huu umewekezwa hapa, nilipata jiko pamoja na taa ya stima, na nikataka kufahamu umuhimu wa jiko hili pamoja na taa hii ya stima kwa vifaranga hawa. Jinsi ambavyo nimetembelea hili jumba la vifaranga ambavyo nimeviona hapa, nimeona kwanza kuna ile stima ambayo nimeona kuna bulb ambayo imeangaliziwa vifaranga, alafu kuna jiko ambayo pia mnaweka pale. Labda kwa manufaa ya mkulima unaweza elezea hii jiko maana yake ni nini, pamoja na hii stima, hii bulb ambayo imeangalishwa pale kwenye.
Yeah, this brooder and the bulbs, they are necessary to provide lighting and also to incubate them, provide heat. So as you provide that, they are able not to wander away because they need to identify where the food is. So that's the purpose of the lighting. And the heat is to enable them not to freeze, because sometimes at night the temperatures go very low. So they are able to withstand the coldness during the night. And that is why we had to get the charcoal for the brooder jiko and also put the bulbs for lighting.
Kilichonishangaza hapa kuna vifaranga zaidi ya 70, lakini licha ya jumba hili kuwa ndogo, wote wanaendelea kuwa kwa kasi. Na kwa manufaa ya mkulima, nilitaka kufahamu mkulima huyu amefaulu vipi kuzuia vifaranga hawa kudonoana, almaarufu pegging.
Na hivi vifaranga ambavyo jinsi ambavyo mmeweza kuvipangilia pale, kuna kitu kwa kilimo inaitwa pegging. Huoni kwamba itakapofika umri fulani, labda jinsi ambavyo vimejikusanya hivi vitaanza labda hiyo kudonoana, ile kwa lugha ya agriculture inaitwa pegging?
So to avoid pegging, it's a matter of providing adequate food. Yeah, because when we researched and did our preliminary study, we understood that these chicks only start pegging because they lack food, because they wonder now how will they get the nutrients that they are used to through eating. So that's why they peg each other. But now if you provide adequate food, they are able to Just not peg each other.
Katika kufanikisha ufugaji wa vifaranga hawa wa siku moja, mkulima huyu ananieleza kwamba ni sharti mkulima ahakikishe kwamba anawapa dawa kwa jina Chickstarter kabla ya kuanza kuwapa chakula.
Kwa manufaa ya mkulima, sasa tumetayarisha nyumba yetu, iko tayari, tumeweka bulb, tumenunua jiko la kuhakikisha kwamba vifaranga hao wanapata joto. Sasa tumewanunua, washafika, umewafikisha, labda sasa unataka kuanza kuwatunza. Labda kwa mara ya kwanza, kwa manufaa ya mkulima, hawa vifaranga utawapa nini?
For starters, these chicks require Chickstart. And Chickstart is a formula that you administer in the drinking water. So this is just to enable them now to start eating, because you can't just start, they can't just start eating without having something to open their digestive system. And then you'll have to introduce glucose, which is an energy booster. And then you have liquid paraffin, which helps in digestion, because it has to not constipate. When you don't give it liquid paraffin, it might constipate.
Baada ya kuwapa dawa aina ya Chickstart, mkulima huyu anatueleza kwamba ni sharti mkulima wape vifaranga wake glucose pamoja na mafuta maalum ambayo huimarisha afya ya vifaranga. Baada ya kuwapa glucose pamoja na Chickstart, Mark ananieleza kwamba ni sharti mkulima awape vifaranga wake dawa aina ya Alisril ambayo huzuia vifaranga kutokana na msongo wa mawazo, na baada ya masaa 3 ataanza kuwapa chakula kidogo.
And Alisril also is a medication to prevent them from having stress. So they will take that and wait for about 3 hours, then you can introduce food bit by bit.
Kwa mara ya kwanza mkulima atawapa vifaranga wake chakula aina ya Chickmash kabla ya kuwapa chakula kingine.
Hii chakula ambayo unasema kwamba utazipa kwa mara sasa, kwa mara ya kwanza baada tuseme kwamba ni chakula gani hii haswa kwa manufaa ya mkulima? Mkulima anataka kufahamu labda ni chakula gani unawapa hawa vifaranga wako.
For the first time, the chicks will take chick mash. Chick mash is the first food that they will start, because as we know, when you have an infant, you'll definitely give them food that they are able to digest. So it is similar to the chicks. They also can't just start eating solid food immediately. So they will start with chick mash.
Na je, ni baada ya muda gani ndipo mkulima anafaa kuwapa vifaranga wake chakula kingine kando na chakula aina ya Chickmash? Mkulima Mark anatuelimisha zaidi.
Baada ya muda gani labda ndio uanze hivi vifaranga, ni baada ya muda gani ndio labda uanze kuvipatia chakula ambayo labda itahitaji labda kufanya vikaweze kuimarika?
After 4 weeks, they'll have now taken chick mash, and now you're able to introduce them to growers mash for another 4 weeks. So that will enable them now to get weaned from this chick mash now to growers mash. And then after growers mash is when you can give them layer Kienyeji mash, sorry, you give them Kienyeji mash, because now they have come from growers, now they are able to take food normally, which is Kienyeji mash, for another 4 weeks. And then by that time, they'll have now grown and started laying eggs, so they will need layers mash. Yeah.
Mkulima atapata wapi vyakula hivi vya vifaranga? Na je, bei ni nafuu au ni ya kumfinya mkulima? Mark ananieleza jinsi anavyopata vyakula vya vifaranga wake pamoja na bei yake.
Wewe binafsi umekuwa ukifanya kilimo hiki cha vifaranga, labda hizi vyakula vya kuku umekuwa ukitoa wapi na bei yake labda ni nafuu ama labda inamfinya mkulima wa ambaye labda anataka kuanza kilimo cha vifaranga kama hao?
I can say the prices vary in the market. Once you want to buy chick mash, it will be different from growers mash, it will be different from Kienyeji mash, and different from layers mash. So according to our experience, we have identified a supplier at Kuku Chick who gave us the food, the first chick mash, and per bag it was 2,000 shillings. So when you go to the market, you're able to buy at a cheaper price because they are not the company, they are not the branded, the chick mash. So you'll get it for 2 kilos at 40 shillings. So it will depend on the kind of food you want to purchase.
Hapa nilitaka kufahamu, je, vifaranga hawa kwa siku moja wanakula chakula kiasi gani? Lakini Mark ananieleza kwamba walipokuwa wachanga walikuwa wakila kilo 3 ya chakula kwa siku, na sasa wanapoendelea kuwa wanazidi kuongeza hata zaidi.
Kwa manufaa tu tena ya mkulima, hawa vifaranga umesema unaanza kuwapea labda hii chakula ya aina ya chick mash kwa wiki 4. Tuseme kwa siku wanakula chakula kiasi gani? Kama ni chick mash wanakula chakula kiasi gani?
In a day, the chicks can take almost 3 kilos of chick mash while they are still small.
When they are still small.
So you are talking of maybe buying a 50 kilogram bag of chick mash so that it can take a longer time for them to finish. Yeah.
But when they grow, they
Yeah, but when they grow, at least they now begin eating more. So you cannot really say they will eat less. So they will eat almost like 5 kilos in a day, depending on the stage they have reached.
Kando na vyakula vingine, vifaranga hao wanapewa mboga aina ya sukuma wiki. Je, sukuma wiki ina umuhimu gani kwa vifaranga hawa?
Nimeona kwa wakati mwingine wale vifaranga wanapewa labda mboga aina ya sukuma wiki. Labda sukuma wiki inasaidia nini hasa kwa hawa vifaranga?
These chicks, they are also in need of vitamins. So in the event that you're giving them like the sukuma wiki, you would also want to give them omena. They are in need of vitamin because if you don't give them, then they become malnourished. They lack some nutrients in the body, and that's why they become prone to diseases. Now they fall sick quite often because they don't, like in the human sense, if you lack vitamins, then you'll have some problem in your system. If you lack, let's say, iodine or iron, you'll definitely have problems. So similarly to chicken, they need vitamins so that they can be able to, like multivitamin, it will help them to have that consistent appetite to eat. And then the omena will also boost their calcium and they will be healthy.
Mkulima huyu anatuelimisha chanjo ambazo wakulima wanafaa kuwapa vifaranga wao kwa majuma 8.
Tuangazie zile chanjo ambazo labda unapea vifaranga hawa wako, labda juma la kwanza, ni chanjo ipi ambayo unapatia labda vifaranga wako?
Week 1, you have to give them Newcastle and you administer in water so that they just take it to prevent them from getting Newcastle disease. And then you go to week 2, there's Gumboro vaccine. Now, Gumboro vaccine is also a vaccine that helps them not to get Gumboro disease, which is an eye disease where the eye will be surrounded by swelling and they can easily be affected because it kills, Gumboro kills. When we go to week 3, you also administer Gumboro disease, Gumboro vaccine, which also prevents them from getting Gumboro at week 3. Then week 4, you give them Newcastle IB, I and B for boy, Newcastle IB, which will prevent them also from getting Newcastle disease. At week 5, you don't have to give them any vaccine, so you'll go to week 6, whereby you'll give them fowl pox, which is a wing stab. You'll just have to give it a wing stab, each of the chicks, so that you prevent them from fowl pox. At week 7, you don't have to give them a vaccine, so you jump to week 8, which you'll give them now fowl typhoid vaccine, which is a thigh muscle injection to prevent them from getting fowl typhoid. And then from there on, now you are able to deworm them. It's just a matter of deworming them. And then in case any symptoms arises after all the vaccine, you're able to seek medical advice from any agrovet. You provide them with the symptoms and they are able to give you the necessary approach. So for the deworming, you use Ascarex. Ascarex. Yeah.
Ascarex.
Ascarex. Administered in drinking water.
Tumemaliza labda masuala ya chanjo, maanake jinsi ambavyo nimetembelea eneo hili nimeona kwamba pia nimeona kama kuna dawa ya watoto wadogo hapa, na nimeona glucose ya kawaida tu ya binadamu kulamba. Sijui ni ina manufaa gani kando na zile chanjo ambazo umeweza kuzitaja?
Yeah, glucose ni energy booster. It's an energy booster so that at least they are able to be energetic, because if they are not energetic, they will tend not to function properly. Yeah, so it's just an energy booster.
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo bila shaka tunapunga unyunyu kwa kiduchu tu, kisha baadaye nitakuwa narejea kwenye sehemu ya pili ya makala yetu ya Ukulima Mazao Bora. Usiondoke.
Mimi Yesu mzabibu kweli, Baba Mungu ndiye mkulima, na nyinyi matawi ndani yangu, hamwezi.